السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن عمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا سيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqta Sheikh Ali Balawi. Kwa siku ya leo tutakuwa naye tena Sheikh Abubakar Shaban mpaka saa 8:30 inshallah. Tafadhali Sheikh Abubakar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kuweza kukutana leo katika darsa letu hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa huruma yake na kwa ukarimu wake, tunamuomba atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu ametujalia kutufikisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Ni jambo la kushukuru sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka mbali na leo hii tuko tunazungumza tukiwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, mada yetu ya leo inasema kwamba mwezi wa Shaabani ni makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Shaabani ni makaribisho ya mwezi mtukufu wa Shaabani, au mwezi wa Shaabani ni maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, leo tutaka tuzungumze ni namna gani tunaweza tukaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani Uko mbali lakini uko karibu. Uko karibu kwa sababu ni mwezi ujao, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Lakini uko mbali kwa sababu maisha yetu na umri tuliokuwa nao si miliki yetu, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye anayemiliki hizi roho na nafsi zetu. Kwa hiyo hapa katikati tasfia imeshaanza. Mwenyezi Mungu ameshaanza kuwaondoa wale ambao hawastahiki kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi ndugu zangu, kaanza kuondoa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Sisi ambao tuliobaki, jukumu letu kubwa ndugu zangu ni kujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna kipindi kigumu hapa katikati. Muislamu yoyote anapoingia katika mwezi wa Ramadhani, yani ni kama vile ameukata, amefanikiwa Waislamu. Yani mwezi wa Ramadhani peke yake, huu mwezi wa Ramadhani ambao twamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika huu mwezi. Huu mwezi kila siku Mwenyezi Mungu anawaacha huru watu kuwatoa katika moto wa Jahannam bila wao kuomba, yani bila wewe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku ana watu ambao anawaacha huru na kuwatoa katika moto wa Jahannam. Mbali na kwamba umefanya ibada, hujafanya ibada, umefanyaje bila kuomba wewe. Si mwezi wa ajabu, sio mwezi wa kawaida. Kila Muislamu aliweke katika moyo wake, na unaweza ukakuta kwamba wengi tumeghafilika, wala hatujui pengine mwezi ujao utakuwa ni mwezi gani. Wewe ukirudi, piga simu, mwambie labda pengine ndugu yako au mzazi wako au wengine, tumwambie mwezi ujao utakuwa mwezi gani vile wa Kiislamu, anaweza wala sijui. Mwenyezi Mungu akitujalia leo inshallah tutakatuzungumze kuhusiana na mwezi huu wa Shaabani, ni maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, mwezi jana tulikuwa tuna mwezi wa Rajab, leo hii tuna mwezi wa Shaabani. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hii miezi imeitwa majina na Waarabu, na waliipa haya majina kwa sababu ya matukio ambayo yaliwatokea katika maisha yao, ndio wakaita hii miezi kwa haya majina, na Uislamu umekuja ukayakubali yale majina kwa sababu yale majina maana zake zinaendana na wala hazina dosari katika masala ya aqida au tauhid. Mfano kama mwezi wa Rajab, Waarabu zamani walikuwa wanauita mwezi Rajab kwa sababu walikuwa wanautukuza kwamba ni mwezi katika miezi mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wanaacha vita, walikuwa wanaacha kumwaga damu, walikuwa yani maasi walikuwa hawafanyi katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Rajab. Wakauita Rajab. Rajab maana yake ni taadhimu, ni kutukuza na kuheshimu cheo na nafasi ya huu mwezi. Ndio maana wakawa wana stop kupigana. Tena wale ambao wamekwenda kuvamia na kufanyaje, wanajikusanya wote, wanakuwa sehemu moja mwezi mzima, hawafanyi maasi wala hawauani. Kwa hiyo wakauita Rajab kwa sababu ya kuutukuza na kuupa heshima. Mwezi wa Rajab ukiondoka, manake inakuja ile picha sasa automatic. Rajabu ameondoka, mwezi wa Rajab umekwenda. Mwezi wa Rajab ukiondoka, unaingia mwezi wa Shaabani ambao sio katika miezi mitukufu minne, sio katika miezi ile minne mitukufu. Sasa kimantiki ni kwamba kwa kuwa walikuwa wameacha kupigana vita, mwezi wa Shaabani wanafanyaje? Wanaenda, wanaondoka. Shaabani imetokana na neno tashawub. Tashawub maana yake ni watu kusambaratika na kuenea na kuondoka. Walikuwa wanaondoka na kwenda wapi? Rai ya kwanza wanachuoni anasema walikuwa wanakwenda kuvamia na kupigana vita kama desturi ya Waarabu waliokuwa wakiishi katika majangwa. Lakini tafsiri ya pili wanasema Walikuwa wanakwenda kutafuta maji ambayo watakayoyatumia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu maana ya Ramadhanun ni alharu ashadid, ni joto kali. Kwa hiyo unakuja msimu ambao sasa kama huna maji ndani utapata shida. Kwa hiyo Shaaban walikuwa wanafanya tashaub, wanaenda katika mabonde na sehemu ya mbali kwenda kutafuta maji, malisho ya wanyama na majani, ili wawekeze msimu wa joto kali la Ramadhani, ili wasiweze kupata shida. Ndio maana ikaitwa mwezi wa Shaaban. Shaabani maana yake ni kusambaratika au kufarikiana au kuenea baadhi ya sehemu kwenda kwa ajili ya kutafuta maji au kwa ajili ya mambo mengine. Hiyo inaitwa Shaaban. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miezi hii ilianza kuitwa mwaka wa 412 wakati wa babu wa tano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa anaitwa Kilab. Huyu bwana alikuwa anaitwa Kilab ibn Murra. Wakati wake ndio ilikuwa hii miezi inapewa majina kutokana na matukio yaliyomo katika hiyo miezi. Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu ni alharu shadid, ni kipindi cha joto. Na kwa wale ambao wanaishi hapa na nyakati hizo zimepita wakaziona kweli mwezi ule ulistahiki upewe jina la joto. Mimi nakumbuka nilikuwa Sudani, subhanallah, ilinikuta Ramadhani kule, yani ile saa 4 asubuhi watu wameenda msikitini, wanaweka nafasi sehemu ambayo kuna ule mkayafu, ile ya condition pale, ikupulize unalala, unahisi tumbo limeshikana na mgongo, kama hujazoea kuishi sehemu zenye joto. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha kawaida, wala si joto la kawaida, ni joto kali. Wale waliofungia hapa Ramadhani iliyopita kwamba hawa ndege hawa walikuwa wanaanguka kwa joto. Vyombo vya usalama vilikuwa vinawaambia watu wasijaze gari full tank kulingana na joto lilivyokuwa kali. Nyinyi ni mashahidi, mlikuwepo, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Shaabani una umuhimu mkubwa sana katika maisha ya Muislamu, umma mzima wa Kiislamu. Shaabani inapoingia basi ni tunu kwa wao, ni kitu chenye thamani kwa umma wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo mengi. Jambo la kwanza, Waislamu, kwa sababu mwezi wa Shaabani unapokwisha unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu anapofikishwa katika mwezi wa Shaabani anatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amuombe Mwenyezi Mungu sana ili aweze kufikishwa, avukishwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi ambao ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinashuka, rehema ya Mwenyezi Mungu inapanda na kuwa juu. Ni mwezi ambao mashayatini kwa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanafungwa, wote wanafungwa. Vurugu unapoziona za maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani, yule sio shetani, zile ni athari zinazobaki katika maisha ya watu baada ya kupulizwa na juhudi za hali ya juu za shetani. Na mtayaona katika huu mwezi mambo ya vunja jungu, mambo ya kufanyaje, yani kule kuhamasisha watu kufanya maasi. Wale wenye vilinge vya mashetani, mwezi huu ni mwezi wa kumalizia, wanafunga vilinge vyao. Taban, kwa wale wasiojua vilinge ni vile vijiwe vya mashetani vya majini. Kuna watu waganga wa kienyeji huwa wanafunga vilinge vyao katika mwezi kama huu. Kwa hiyo utakuta kwamba shetani ana juhudi kubwa za kuwapoteza watu. Kwa hiyo unakuta kwamba mwezi huu wa Shaabani unapoingia kwetu sisi Waislamu ni dhahabu na ni jambo lenye thamani, kwa sababu ni mwezi wa kufanya arrangement, maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Shaabani una umuhimu mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya huu mwezi wa Islamu ni Muislamu anatakiwa ajiandae na afanye ibada sana kwa ajili ya kuchukua, si kwamba tu anamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia anachukua maandalizi ya kuweza kufanya ibada zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika Mwezi Muislamu anatakiwa arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawa anatakiwa arejee katika miezi mingine, lakini Shaabani ikiingia arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ajiandae na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa msamaha na mwezi wa kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anapofikiwa na mwezi wa Shaabani anatakiwa amwige Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akifanya katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea mama yetu Aisha Ummul Mu'minina radhiyallahu ta'ala anha, anasema Aisha, sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga mwezi mzima isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga mwezi mzima isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani, na hakumuona Mtume anafunga sana katika miezi yote isipokuwa ni mwezi wa Shaaban. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga zaidi na zaidi, lakini sio mwezi wote. Kuna baadhi ya riwaya wanasema alikuwa anafunga mwezi wote, kuna baadhi ya riwaya anasema Mtume alikuwa anakithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, sisi na mtume bora nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga zaidi, na huu ni ujumbe kwa wale watu waliokuwa wanang'ang'ania kufunga mwezi wa Rajab. Huu ni ujumbe wa Uislamu kwamba hii dini yetu imesimamia dalili, qala Allahu qala Rasul. Yani wewe katika dini yetu hii huwezi kujifanyia mambo kama wewe, lazima usubiri amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masala ya ibada tunapaswa kufanya ibada kwa kuamrishwa, sio kwa kujifanyia sisi wenyewe. Kaida ya kisheria inasema al-aslu fi al-ibadat at-tahrim wal-aslu fi ghairi al-ibadat al-ibaha. Asili katika jambo lolote la ibada ambalo ukiifanya unapata thawabu, asili yake ni haramun, ni marufuku wewe kufanya hiyo ibada mpaka uambiwe fanya. Ndio maana Mtume katika hija alikuwa anasema khudhu anni, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Usiende pale ukazunguka kinyume nyume, ukazunguka raundi 7 ukaona mbona bado sijachoka bana. Alkaba mimi nimetoka huko, nimetoa mamilioni nizunguke mara 7, natakiwa nipige raundi 80. Tunakwambia umetoa wapi wewe ama raundi yote? Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Katika ibada ya swala anasema swallu kama raaitumuni usalli. Jamani, msitengeneze mambo yenu, niangalieni mimi ninaswali vipi na mswali kama ninavyoswali mimi. Kwa nini? Kwa sababu asili katika ibada ni marufuku mja yoyote kuifanya mpaka apate mwongozo, na ndio maana Qur'ani hii ikashuka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka na Qur'ani peke yake, akamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufanyie practice, tatbiqu amali, atekeleze zile ibada kwa vitendo tuone. Anakuja mtu bwana asema, kwani kuna ubaya gani mimi nikifunga Rajabu? Shekhe, somo ni ibada hii. Kwa kuwa ni ibada inatakiwa ipatiwe mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya hivi. Sasa tunawaambia mwongozo umekuja. Wale ambao walikuwa na hirsi ya kufunga katika mwezi wa Rajab, Shaabani hiyo sasa kamba imefunguliwa. Funga kwa uwezo wako unavyotaka wewe, kila siku, kila siku funga nusu nzima ya Shaabani, siku 15. Funga siku zaidi ya 15, siku 20 za Shaabani. Funga siku 25 unavyoweza wewe na kwa yako. Lakini kikaribia kuisha Shaabani tarehe 29 au tarehe 28, 29, ndani ya hizi siku inachukizwa kufunga, ni makruhu kwa sababu inaingia katika siku ya shaka. Kwa hiyo ikifika tarehe 28, 29, hapo natakiwa ustop kufunga, usubirie mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, ibada yetu imepangiliwa kwa utaratibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini yetu hii Waislamu, Mwenyezi Mungu alimteua ndani ya malaika wote, akamteua Jibrilu alayhi salam awe ni aminul wahyi, awe ni aminul wahyi. Mtu yoyote Waislamu hawezi kuja kutuletea dini ambayo haipo. Kwa hiyo tunafanya kutokana na mwongozo ambao aliyotuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule aliyekuwa anataka kufunga Rajabu, nataka kufunga mwezi Rajabu, sasa funga Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miezi aliyokuwa akiifunga sana, alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaabani. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Shaabani, kwa nini Mtume alikuwa anafunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga kwanza kabisa, ndugu zangu katika imani, yeye mwenyewe amesema katika hadithi nyingine, asema kwamba ni mwezi ambao watu wanaghafilika sana na ibada ndani ya mwezi wa Shaaban. Watu wengi Waislamu wanaghafilika na ibada ndani ya mwezi wa Shaaban. Wengi wakishafikiria kwamba mwezi ujao ni Ramadhani, ngoja nifaidi mwezi huu. Kwa hiyo watu unakuta katika masuala ya ibada kabisa wako mbali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga kwa sababu watu wengi walikuwa wanaghafilika katika kufanya ibada. Sababu ya pili ambayo Mtume alikuwa anafunga sana, na hii ni swali ameulizwa Mtume na Usama bin Zaid. Alimuuliza, ya Rasulullah, kwa nini unafunga sana mwezi wa Shaaban? Akasema, ninafunga sana kwa sababu ni katika miezi ambayo waumini wanaghafilika katika kufanya ibada. Sababu ya pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi ambao amali za waja zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nataka matendo yangu yapelekwe kwa Mwenyezi Mungu nikiwa nimefunga. Hizi sababu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama amezitaja miongoni mwa sababu zilizomfanya aweze kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Taban, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananyanyua matendo ya waja katika hatua mbili. Kuna ananyanyua matendo ya waja kwa wiki, kila wiki siku ya Alhamisi, na ananyanyua matendo ya waja kila kwa mwaka katika siku au katika mwezi wa Shaaban, kulingana na hadithi ya Mtume. Na kulingana na hadithi hii ya Mtume wa Islamu ni kwamba matendo ya waja yananyanyuliwa mchana, yananyanyuliwa mchana, sio usiku. Kwa kauli aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba napenda yanyanyuliwe nikiwa mimi nimefunga. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wale wanaotaka kufunga, fursa sasa, fungeni, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo wa kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Lakini ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha umuhimu wa mwezi huu wa Shaaban, masalafi waliotangulia, watu wema waliotangulia walikuwa wanauita huu mwezi ni shahrul qiraa. Shahru ish? Shahrul qiraa ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Waislamu, watu wema waliotangulia walikuwa wanaita huu mwezi ni shahrul qiraa, ni mwezi wa kusoma Qur'ani, bihaithu, hali ambayo kwamba kanu yatafarraghuna biqiraati alqur'ani alkarim, walikuwa wanatenga muda kwamba huu mwezi ni maalum kwa ajili ya kuisoma Qur'ani tu. Na miongoni mwa majina ya mwezi wa Shaaban walikuwa wanaita kwamba ni shahrul qiraa. Kwa ndugu yangu katika imani, ule msahafu wako ulioweka kwenye dari la nyumba au kule kwenye masingboard huko au kwenye mashelfu huko, nenda kautoe, jiwekee kila siku usome aya 5 tu za Qur'an. Subhanallah, Waislamu, mitandao hii Instagram, mtu anakaa na yuko tayari asimame sehemu ambayo kuna ka internet kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaperuzi, amefanyaje, kafanyaje yule, kafanyaje, kafanyaje. Subhanallah, Sheikh, tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa qiraa, tunapaswa kuisoma Qur'ani sana. Hapa Waislamu, kabla ya Ramadhani, Ramadhani yenyewe bado, Ramadhani yenyewe bado. Mwezi huu wa Shaabani ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Jiwekee guarantee kila siku usome aya zako 5 basi, wala usitake mambo mengi. Na ukiweza ile page ya Qur'ani.
Igawe nusu. Waislamu, unaweza ukawa umesimama kwenye foleni ukaisoma ile nusu kwa muda pengine wa dakika 3. Kama una uwezo ndugu yangu katika imani, chukua peji nzima ile, peji nzima ya nini, ya uso ule uso wa Qur'an, ukifungua ile kule ukurasa mmoja tu uweke kwamba ujisomee kwa siku. Lakini pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu vinavyoonyesha umuhimu wa mwezi huu ni kwamba watu wema waliotangulia walikuwa wanakithirisha sana kufanya ibada, kufanya ibada za kiamu leili, kufanya ibada za kufunga, kufanya ibada za kusoma Qur'ani, kufanya ibada za kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kufanya yote haya. Waislamu mnajua malengo, makusudio mnayajua. Waislamu, yoyote anayefanya ibada anakuwa amejibembeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afikishwa katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni dua, ni dua Waislamu, kwamba unajidekeza kwa Mwenyezi Mungu, unajibembeleza kwa Mwenyezi Mungu, unajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu akufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si jambo lingine. Ukifunga Waislamu, unafunga ukimwomba Mwenyezi Mungu akufikishe katika Ramadhani. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema kufanya ibada ya saumu ndani ya mwezi wa Shaabani sio kufanya maandalizi, bali taadhimun li shahri Ramadhani mubarak, ni kuutukuza ule mwezi wa Ramadhani unaokuja. Ndio maana wewe unafunga nini? Unafunga mwezi wa Shaabani. Kuna watu mwaka mzima afungi, ikifika Ramadhani pa kesho Ramadhani, aya, anaanza kuwaza nafanyaje kuanzia asubuhi mpaka jioni sijakula. Anaanza kujiuliza kuanzia asubuhi mpaka jioni nafanyaje? Yaani ile siku yenyewe kwanza naiona ni ngumu, kisha najiuliza siku 30 au 29 nitakuwa ninafunga mimi. Hapo hapo kwanza anakonda, alikuwa na kitambi kimeisha. Hilo la kwanza. Jambo la pili, vidonda vya tumbo vinaanza. Alikuwa haumwi tayari tumbo. Subhanallah. Billah alaikum, ndugu zangu katika imani, tumchukulie Mtume tumweke hapo. Anafunga mwezi wa Shaabani siku 15, siku 20, siku 25. Akitoka hapo anabeba mzigo wa saumu. Ukoje hapo? Unafunga Ramadhani ukiwa na nashati, unafunga na Ramadhani ukiwa ngangari, nguvu za kutosha kabisa. Hebu turudi katika maisha ya kawaida. Wanafunzi wanapotaka kufanya mitihani wanapewa muda wa kufanya maandalizi ya nini? Ya mtihani, ya kujisomea, si ndio? Atasoma vitabu, wanakesha. Wengine wanachukua beseni la maji, anaweka maji ya baridi, anakanyaga ili asilale. Anasoma ili afaulu vizuri. Kwa nini asisome siku ile ya mtihani? Waswahili wanasema ng'ombe hanenepi mnadani. Ng'ombe hanenepi mnadani bwana. Ukimpeleka ni amekonda, atakuwa amekonda tu. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Waislamu, zile timu za mipira zinazocheza mipira Waislamu, wale wanaocheza mpira dakika 90, sawa Waislamu, mnajua mazoezi yao, mazoezi ya kisawasawa, hakuna kulala tena, kuna kwenda kambini Uturuki, kuna kwenda si wapi, kuna mwingine anafanya mazoezi ya kukimbia kila siku, anahakikisha anakimbia kilomita kadhaa ili siku ya mashindano yenyewe atoke namba 1. Hivi Waislamu mnadhani somo ni mchezo eh? Somo ni mchezo? Kama una mazoezi unaweza ukafunga, usisome Qur'ani, usiswali, usifanyeje, unashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni umelala. Hamu yao ni Waislamu. Mtu bwana, la kesho Ramadhani bwana, sasa wajua bwana poteza poteza, anakaa mpaka saa 10 ya usiku. Akimaliza hapo sasa kila daku analala, anaamka saa 11 jioni, swala zote hamna. Na akiamka sasa sio yeye, kinyume nyume, ardhi yote naona kijana. Sasa tufanye maandalizi sasa hivi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya maandalizi ya kufunga sana katika mwezi wa Shaabani ili mwezi wa Ramadhani ukiingia ni kama kawaida, inakuwa ni kawaida tu Waislamu.
Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu ambalo nataka nilizungumze ni kwamba Waislamu, mwezi huu wa Shaabani ambao tunao sasa hivi, kila Muislamu anatakiwa aweke mipango katika maisha yake. Mwezi wa Ramadhani ukifika atafanya nini? Mwezi wa Ramadhani ukifika, Muislamu apange atafanya nini. Fursa hii Waislamu, fursa, wallahi fursa. Waislamu, katika fursa nono, fursa za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja aweke, achukue karatasi, aandike Ramadhani ijayo kwa uwezo wa Allah nitafanya nini. Ukiacha kuandika hufanyi kitu. Na katika faida za kuandika ni kwamba unajiwekea mipango ya mwezi wa Ramadhani, lakini hapo hapo utajua bajeti ya mipango yako ili kukamilika unafanyaje. Kama ni ibada za kawaida uzipangie muda, kama ni Qur'ani. Kama ni ibada za kawaida za kusoma upange muda, ujue kwamba unajifunza nini. Kama ni ibada za kawaida za kutoa ujue umeandaa shilingi ngapi ambazo ni mipango yako ya mwezi wa Ramadhani. Weka tu Ramadhani peke yake Waislamu, uone maisha yako yatakuwaje. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ukija ni mwezi ambao umejaa ibada kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, ni ibada tupu. Waislamu, Ramadhani ikiingia ni ibada tupu. Yatakuwa ni maajabu Waislamu, leo hii haujafanya maandalizi ya kufanya hiyo ibada. Mpaka hii tunazungumza Waislamu, kuna watu hawajui hata kuswali, hajui kuswali, hajui nguzo katika swala ni nini, wajibu katika swala ni nini, sharti katika swala ni nini, sunna katika swala ni nini, hajui. Ndio wale akienda kuswali kwenye msikiti alafu hawakusoma kunuti, anarudia ile swala. Yeye anahesabu kutokusoma kunuti swala inabatilika. Ukimuuliza, haya mzee, hiyo kunuti ni nini katika swala? Ni nguzo? Sijui. Ni sharti? Sijui. Ni wajibu? Sijui. Ni sunna? Sijui. Waislamu tunaabudu nini? Tunaabudu nini? Tunadhani kutokujua kwamba ni hoja ya kusamehewa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa niko busy na kazi, nilikuwa kwenye job. Mwezi huu wa Shaabani, Waislamu, kila mwenye kosa katika ibada alisafisha kosa lake. Unaingia mwezi ambao ukiikosa ibada moja umeidhulumu nafsi yako. Wallahi Waislamu, Mtume anasema ameangukia pua ambaye atakayefikiwa na mwezi wa Ramadhani halafu akusamehewa. Haya maandalizi yanafanyika katika mwezi wa Shaabani. Lazima tufanye maandalizi. Chochote ambacho kinakutatiza katika swala la ibada, ukianza kujifunza kuanzia sasa. Waislamu tujifunze, familia zetu tuzifundishe. Huwezi kujifunza, chukua kitabu, hakikisha kila siku anakusomea malikia wako wa nguvu nyumbani kwako, unasikiliza. Haya bebi, soma nisikie. Unaanza mlango wa tahara mpaka mnamaliza swala. Mfundishe mke wako, mfundishe watoto wako, la sivyo wewe mwenyewe hamna kitu. Basi TV unayo ndani, redio unayo, simu unayo. Tengeneza mazingira watu wale, familia yako isome kwako, na kama si hivyo basi tafuta sehemu penye darsa wasome wale, kwa sababu mwezi huu wa Shaabani Waislamu ni mwezi wa maandalizi ya kuipokea Ramadhani. Hii Waislamu ni katika swala la ibada, lakini somu yenyewe ina ahkamu, somu ina hukumu Waislamu, sio kujifungia tu. Kuna hukumu za daku, kuna hukumu za kujizuia, kuna mambo yanatokea mchana, unafanyaje? Mfano, katika maswali mengi ambayo yanaulizwa, mwanaume mwenye mke akipatwa na shahawa zikamtoka zile shahawa ambayo sio manii, amefungua au hajafungua? Kuna watu wanakosa amani hayo yakitokea, mtu roho inapaparika, na afanyaje hapa sasa? Kuna wengine hivyo wanalipa saumu kwa sababu ya hizo shahawa. Leo hii Waislamu, pengine kuna watu wanadhani kwamba walifungua. Yote haya ni mishkila ambayo inayojitokeza katika Ramadhani. Lazima usome kabla, before usome. Watu hawajui ahkamu za saumu.
Vitabu Waislamu, someni somo kabla haijaingia yenyewe. Lakini pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ndani ya huu mwezi, Waislamu wanatakiwa wafanye mahesabu yao ya mwaka katika mali zao wanazozimiliki kwenye mabenki, watoe zaka. Ni katika ibada kubwa. Fanye kwamba mwezi huu wa Shaabani ndio mwisho wa mwezi wako wewe wa kutoa zaka. Piga mahesabu. Kuna watu wanamiliki pesa ambazo zimefikia kiwango cha kutolewa zaka, lakini hawatoi zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailul lilmushrikina alladhina la yu'tuna zaka. Moto wa wailu umeandaliwa kwa washirikina wale ambao washiriki, angalia, washirikina ambao wasiotoa zaka. Sasa wote hapo tuna mabenki, tumeweka mapesa yetu kwenye mabenki. Kuna wengine wana mali, wana majumba huko, makodi yanaingia. Ile nyumba ukipigia mahesabu mwanzo mpaka mwisho imepita mara 30 ya kiwango cha kutolewa zaka. Utajibu nini siku ya Kiyama? Safisha nafsi, safisha nafsi, pigia mahesabu mshahara wako wewe ukifikia kiwango cha kutolewa zaka kwa mwaka, utakiwa upige mahesabu utoe zaka. Tunaponaje Waislamu? Waislamu tunapona? Mtu anaweza kujiuliza kiwango cha zaka ni ngapi? Kiwango cha zaka, anaenda kwa sonara, muulize gramu moja ya dhahabu shilingi ngapi? Atakwambia gramu moja ya dhahabu ni shilingi pengine labda kwa riali hapa riali 120 mathalan, yani kwa mfano. Kisha hiyo 120 ipigie mara 85, hesabu inayotoka ndio kiwango cha awali cha zaka, yaani kwa pesa ya Tanzania kama milioni 9 hivi, ambayo milioni 9 ukiingiza kwenye dola inawezekana labda pengine dola 4,000 kama sijasahau. Eza wa dola 4,000 hapo. Haya, umiliki dola 4,000. Hiyo dola 4,000 inakaa ukae nayo mpaka mwaka upite, uipigie hesabu tena. Ndio hapo tunasema uiweke pia hesabu yako iwe pengine mwezi wa Shaaban, kama hivi mwezi unapiga hesabu yako, aha, natakiwa nitoe zaka kiasi fulani. Na Waislamu mkipiga mahesabu ya kutoa zaka, kiwango kinachotoka ni kidogo sana katika mali zetu, kidogo sana. Lakini nyoyo zetu zimekuwa ngumu kwa sababu rasilimali kubwa za matajiri wa sasa zinatokana na mikopo ya benki ambayo ina riba, riba ambayo inasababisha moyo kuwa mgumu na kukosa imani na kushindwa mali za mtu kuzitumia katika kheri. Mara tuwajengewa msikiti na Waarabu tu kutoka Kuwait, kutoka Saudia, kutoka wapi, alafu hapo wanapojengwa msikiti wanaoswali humo ndani ni watu wanamiliki mamilioni ya pesa kwenye benki. Zinakufaa nini kama hazija kuingiza peponi? Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu kuvifanya kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiwekea mradi wa kheri utakaofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miradi iko mingi. Miongoni mwa miradi hiyo Waislamu, kwanza kabisa kuwafanyia wema wazazi wako. Namba moja, baba, daku yangu, futari yangu, mwezi huu wa Ramadhani nipigie mahesabu, nataka nini? Nunua viroba vya ngano 5, weka kwa mzee. Nunua maboksi kama ni ya tambi, weka kwa mzee baba na mama. Nunua sijui sukari kilo 20, weka kwa baba na mama. Nunua sijui unga wa dona sijui kilo ngapi, weka. Nunua sijui, mwambie baba, hii Ramadhani hii fanya ibada tu, usifikirie kitu kinaitwa chakula, usifikirie. Weka huo mradi Uislamu. Na wallahi ukipiga hesabu kwa matumizi ni pesa kidogo sana, kidogo sana Waislamu. Hayo ni katika maandalizi bora kuliko ni wewe kufungua kufuturu muhogo wenye nazi pamoja na samaki wa kupakwa, nyama sijui za kufanywaje na kusagwa, alafu baba yako na mama yako nakula muhogo porini huko na kisamvu. Unafanya ibada gani sasa? Mradi wa kwanza wa kheri, hakikisha unaweka store ya kutosha ya mwezi mzima kwa baba yako na mama yako, na waambie baba, mama, mwezi wa Ramadhani tunataka uwe mwezi wa kipekee. Mwezi wa nini? Wa kipekee kwako wewe. Fanya ibada tu, ingia, sikiliza tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nenda msikitini, rudi usiku, pumzika na mama yangu, safi.
Usiwaze kitu kinachoitwa hakuna, usiwaze. Waislamu tunashindwa. Tunashindwa Waislamu kweli, tunashindwa kweli Waislamu kweli. Mimi na uhakika inawezekana riali 1000 tu, riali 1000 inaweza ikafikisha hiyo shopping yote. Si lazima ununue viroba 20. Pengine mzazi wako wana mwezi mzima anaweza kula viroba viwili pengine. Yaani kilo 50 ya ngano. Kilo 50 pengine pesa kidogo. Hilo sembe hawatakula kila siku sembe. Siku nyingine wanajirusha na mpunga basmati kutoka Pakistani. Wape bwana wajichane bwana. Umezaliwa kwa nini? Yaani wamezaliwa wazazi wako kupata shida hasa mwezi wa Ramadhani. Tumcheni Mwenyezi Mungu ndugu zangu katika imani. Katika maandalizi bora, weka mradi wako wa kufanya ibada kwanza kabisa ya kuwafanyia wema wazazi wako mwezi wa Ramadhani wote. Jambo la pili, kuunga udugu. Una ndugu yako mligombana, mkarushana maneno, hamsemeshani, simfanyaje, yote yaliyopita sahau, yazike. Weka kwamba mwezi wa Ramadhani kwako wewe ni mwezi wa kipekee katika maisha yako, na inawezekana hautaweza kufunga mwezi kama ukifanya hivi. Unganisha udugu. Miongoni mwa shughuli za kheri Waislamu, sehemu unayoishi, ulipotoka, andikisha angalau upate wakina mama wajane kama 10. 10 na kwanza, kila mmoja muangalizie cha kumpa kwa siri usiku. Ukiwa hapa agiza huko. Tena usiagize ndugu zako, waweza kumfanyia hasad yule mjane. Sawa Waislamu, usimwagize ndugu yako, anaweza kumfanyia hasad. Taban anakusudia ndugu yako katika ukoo. Umeona sasa, kaacha watu wake, sijui anafanyaje, kampelekea mjane huko. Weka huo mradi wako peke yako. Wallahi weka shehe, weka shehe, kilo 10 ya sembe na kilo 10 ya mchele. Agiza mtu mpelekee yule mama mjane kwa siri, mwambie tu aniombee dua mwezi. Basi shekhe, hamna kitu kizuri, hamna dua nzuri. Wewe mwenyewe hapo ni shahidi. Mtu aliyekutafutia kazi hapa mpaka kesho msahau. Tajiri anavyokufanyia wema mpaka kesho msahau. Jamani, mtu yule waonaje mtu akiwa huko, wewe uko Saudia na kuombea dua, da tungepata watano kama wale, dunia yote ingekuwa raha. Weka mradi huko, na kama uwezo upo, weka mradi, tafuta msikiti kijijini, futurisha Waislamu, hata kwa tende Waislamu, hata kwa tende Waislamu. Tende hapa shingapi? Tende hapa Waislamu watu wanazikanyaga tende hapa, nenda haraji, tende hazina thamani. Nunua boksi 10 za tende, safirisha, peleka msikitini, mwambie imamu kila siku itumike kilo 1 ya tende, vile vipunje vile, kila mmoja apate kimoja kimoja, kila siku. Una thawabu ngapi? Hatuwezi Waislamu, hatuwezi Waislamu, wallahi tunaweza, tunaweza. Kwa hiyo huu mkono kwenye huu mfuko wa Waislamu, hebu tumcheni Mwenyezi Mungu, tuzilazimishe nafsi zetu kufanya mkono. Miongoni mwa ibada ambazo tunaweza tukazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani kama mradi Waislamu, kama mradi Waislamu, tafuta sehemu ambapo kuna mayatima wasaidie, au wanafunzi katika mashule ambao wanasoma katika kipindi kigumu hawana futari, watengenezee futari wasaidie. Unaweza kutumia mwezi mzima riali 3000 ama riali 4000, riali 3000, riali 4000, unaweza Waislamu. Lakini jambo lingine miongoni mwa vitu vya kudumu, weka katika akaunti yako uliyoweka mwezi wa Ramadhani, ijenge sehemu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au madrasa ambayo yatafundishwa mwenye qala Allahu qala Rasul. Hivi Kenya nzima hamna sehemu wanapojenga msikiti? Upo eh? Hamna sehemu wanapojenga madrasa? Shepeleka simenti mfuko mmoja tu wa simenti. Hawa Waislamu, mfuko mmoja wa simenti. Shekhe, unaenda Kenya? Ndiyo bwana, sikiliza, riali yangu 20 naenda kanunue mfuko wa simenti upeleke kwenye sehemu ambapo wanapojenga msikiti, kaupeleke pale, mpe imamu. Basi hatuwezi Waislamu. Unautoa mfuko ule mwezi wa Ramadhani, utadumu miaka mingapi? Thawabu zinakuja tu, thawabu zinakuja tu. Tatizo watu wanataka wajenge msikiti mzima kama hivi peke yako, huwezi. Lakini kile kidogo unachoweza weka kile. Wallahi Sheikh, tunashindwa riali 50.
Kenya riali 50 mifuko mingapi ya simenti? Tanzania riali 50 mifuko mingapi ya simenti? Matofali mangapi utanunua? Nenda unapopiga matofali, nunua matofali 10 tu. Beba yale matofali 10 mpaka pale, jamani, mchango wangu matofali yajengwe msikitini hapa. Huo ni katika miradi bora ambayo tukiifanya Waislamu, wallahi tunafanya madhambi mengi, inaweza kuwa ni kafara ya madhambi yetu. Na sio hilo tu, kudumu mashughuli yako ya kheri ikadumu miaka na miaka mpaka umekufa, unafika siku ya Kiyama, inapimwa ile kazi yako uliyoifanya, inakutwa ina thawabu nyingi kuliko ni maisha yako uliyoishi yote. Aliyefaidika na Waislamu, mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kujiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu haya tuliyozungumza ayathibitishe katika nafsi zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu sana sana sana. Mwenye mzazi wake ambaye ashakufa, mwenye kipenzi chake ambaye ashakufa, katika watu wanaosahauliwa ni wake ambao waliokufa. Yaani mke amekufa kaacha mume, au mume amekufa kaacha mke. Hawa wanasahaulika sana hawa. Weka katika miradi yako, mpango wako wa mwezi wa Ramadhani ni kuwafanyia kitu ambacho kitawafikishia thawabu huko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Waislamu atujalie tupe taufiki ya kufanya ibada katika miezi hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa an sa'iri almuslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tuna nusu saa bado. Kama kuna maswali mawili matatu, tafadhali, maswali mawili matatu ili tukamilishe. Mwenye swali aje aulize.
Leo tulipanga inshallah darsa iwe fupi tupate muda wa maswali. Kwa hiyo natarajia inshallah ujumbe umefika. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum. Umetaja masala ya kunut.
Naam.
Ukiwa kwenda msikiti alfajiri wa swala ya kunut, na wewe hutaki kunut, wajibu ufanyaje?
Naam. Naam.
Uinuke ufuate kunut ama?
Sheikh anasema na swali katika msikiti ambao kunasoma kunuti. Je, mimi sitakidi kunuti, nifanyeje? Kauli sahihi, utasoma kunuti, utamsubiria imamu amalize. Akishamaliza akienda sujudu naenda naye. Na kama kuna msikiti ambao hauna mambo hayo, basi ni bora ukaswali kule. Tatizo ni moja katika masala ya kunuti Waislamu. Kunuti kisheria ipo, lakini sio katika swala ya alfajiri. Sawa Waislamu, kunuti kisheria ipo, lakini sio katika swala ya alfajiri. Asili ya kunuti ni kwamba wakati wa Mtume kuna watu walisilimu kijiji kimoja, wakaja kwa Mtume ugeni, wakaja kwa Mtume. Walipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, watu wamesilimu, wanahitaji waalimu. Mtume akachagua wale vijana na maswahaba mahiri wa kusoma Qur'an, wazuri kabisa, akawateua kama 10, wakaenda kule. Walivyofika njiani wakauliwa. Mnaona hiyo picha hiyo? Wale maswahaba wakauliwa. Walivyouliwa sasa, Mtume akakasirika sana na kile kitendo, akaudhika sana na kile kitendo, akasoma kunuti mwezi mzima, anawaombea dua mwezi mzima, mpaka Mwenyezi Mungu aliposhusha aya inayomwambia laisa laka minal amri shay'un, basi hiyo sasa tuachie sisi. Mwezi mzima Mungu akamwambia hiyo sasa basi hiyo tuachie sisi, tumeshasikia. Mungu anamwambia Mtume. Kwa hiyo Mtume pale akastop, hakusoma kunuti tena. Sawa Waislamu, hiyo ndio asili ya kunuti. Katika hali kama hiyo, kunuti inasomwa katika nyakati zote za swala, swala zote tano, sio swala pekee ya nini, ya alfajiri. Hiyo inaitwa inda nawazi, wakati inapotokea janga, ukame, janga la mauaji, janga la dhulma kama hiyo, basi Waislamu wanatakiwa wasome kunuti katika swala zote, hasa swala ya alasiri na swala isha na swala ya alfajiri.
sio maalum tu katika swala fulani. Kwa hiyo tunasema kunuti ipo wakati inapotokea janga, hasa katika swala ya faradhi. Ama katika swala ya kunuti, katika swala ya witr, kunuti ni sunna na si lazima kwamba kila unaposwali swala ya witr ufanye kunuti, ufanye kunuti. Wakati mwingine unafanya, wakati mwingine unaacha, na hiyo ndio sunna iliyokuwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nanielewa Waislamu? Kwa hiyo ikaja baadhi ya kauli miongoni mwa kauli za Imam Shafi, yeye kuna baadhi ya kauli zinazosema kwamba Imam Shafi anaona kwamba ni sunna kukunuti katika swala ya alfajiri. Sawa. Ikaja Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu kinachoitwa Bulughul Marami, zile hadithi kazileta hadithi mbili pamoja. Hadithi hiyo inayosema kwamba Mtume hakuacha kukunuti katika swala alfajiri mpaka alipokufa. Chini yake akaleta hadithi nyingine ya sahaba anamuuliza babake, babangu umeswali nyuma ya Mtume, ukaswali nyuma ya Abubakar, ukaswali nyuma ya Uthman, nyuma ya Umar, ukaswali nyuma ya Uthman, ukaswali nyuma ya Ali, uliwaona wakikunuti katika swala alfajiri? Yule baba akamwambia, ai bunayya muhdathun hadha, mwanangu huo ni uzushi. Sawa Islam. Mwanangu huo ni uzushi. Hadithi ya kwanza ukisoma katika riwaya, hata Ibn Hajar mwenyewe chini kaweka taaliki kwamba ile hadithi ya kwamba Mtume hakuacha kukunuti mpaka anakufa ina matatizo katika riwaya. Na hii ya pili inasema mwanangu huo ni uzushi, ni hadithi sahihi na haina maradhi. Wewe kwa akili yako ya kawaida bila kwenda darasani unafanyaje? Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine, Waislamu wazee wetu wamelichukulia kwamba kusoma kunuti alfajiri ni sharti, lazima ufanye hivyo. Kama hujafanya hivyo swala yako ni batili. Waislamu, nendeni mkasome vitabu vyote vya fiqh. Kunuti sio nguzo katika swala kwamba ukiacha swala yako inabatilika, sio nguzo. Kunuti sio sharti katika swala kwamba ukiacha sharti swala yako inabatilika. Sio wajibu katika swala kwamba ukiacha unasujudu sijda sawa. Sio sunna katika sunna za swala kwamba ukiacha unasujudu sijda sawa. Sio chochote, wala sio katika vipambo vya swala. Haya, jiulize wewe, kunuti ni nini? Hii inaonyesha kwamba ni kitu kilikuja kwa wakati na kikaondoka na kikabaki kimewekwa kwamba kitatumika sababu ikiwepo.
Tayib.
Sawa Waislamu, nadhani tumefahamiana hapo. Swali lingine. Naam.
Salamu alaikum. Mimi nilikuwa nauliza hivi katika maswala pengine umekosa kufunga Ramadhani, yani saumu kadhaa.
Naam.
Je, kuna muda maalum ambao ukipita pengine hauruhusiwi kulipiza ama wakati wote ukipata chance unaweza ukalipiza?
Jazakallahu khair. Maswali mazuri kabisa haya. Sheikh anauliza, mwezi wa Ramadhani umeingia, nipata dharura, nikafungua labda safari, kuumwa na nini, kuna muda maalum ukipita uruhusiwi kufunga? Hakuna muda maalum Sheikh, hakuna muda maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika Sura Al-Baqara amesema fa'iddatun min ayamin ukhar. Ukhar hii ni jamu, atalipa katika masiku mengine. Hapa haijawekwa mwaka ule ule, baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu. Shekhe, utalipa baada ya miaka 10, utakiwe saumu ile uilipe. Baada ya miaka 5 saumu ile uilipe. Lakini baba, tahadhari, ukifa deni unalo. Ukifa na deni la saumu unalo, halitoki. Utajua mwenyewe kama utafanyaje, utazunguka. Lakini ukifa kabla hujalipa saumu ile, ima ndugu zako wakulipie au iwe katika dhima yako. Sawa shekhe? Lakini hamna muda maalumu ambao ukipita huruhusiwi kulipa, hapana. Na juzi niliandika makala fupi katika grupu letu ninalozungumzia mzee mkongwe ni wakati gani anapewa kibaba. Nadhani inawezekana mmepitia mkasoma ile kwenye grupu hili la dawa la Bata, lakini ni makala muhimu sana, na asili yake niliulizwa swali kama hili kwamba kuna kijana na babake mzee. Yule kijana kamkataza babake asifunge kwa sababu yeye ana uwezo wa kumlipia kibaba, lakini yule baba ana uwezo wa kufanyaje, wa kufunga. Nikaulizwa sasa inakuwaje? Sawa sawa. Ni kwamba mwanadamu Hana uwezo wa kumzuia mwanadamu mwenzake asitekeleze sheria ya Mwenyezi Mungu kama ana uwezo wa kuitekeleza. Yaani huwezi kumwambia mtu usifunge na wakati anaamrishwa afunge. Wewe nani wa kumwambia asifunge? Kisa ni hizo hela zako. Sawa? Kwa hiyo hakuna hata mzee akiwa na umri wa miaka 300 shekhe, anao uwezo wa kufunga, anawajibika kufunga. Sawa? Sasa ikiwa labda pengine hawezi kufunga kwa sababu ya uzee, na yeye mwenyewe kama mwenye kisa hicho kwamba jamani, mimi siwezi kufunga, nikifunga saa 2 tu nasikia miguu inatetemeka, nasikia kufa kufa, bwana siwezi. Hapo sasa ndio analipiwa. Tofauti na hapo, huwezi kumzuia mtu asifunge na uwezo anao. Sawa Waislamu? Nadhani kama tutaulizwa hilo. Naam, Sheikh Zaid. Kama anamuuliza mwanafunzi wake.
Naam, astaghfirullah, astaghfirullah.
Jazakallah khair.
Sheikh, katika masala ya kufunga saumu za sunna kama sita min Shawwal, baadhi wasema kuwa usifunge mpaka umalize lile deni la Ramadhani.
Naam. Naam.
Kuwaje hapa hukumu kuwa man sama Ramadhan thumma atba'u sita min Shawwal. Shawwal ni mwezi mmoja, aweza hata kama ana deni akamaliza kufunga zile saumu za sunna za Shawwal, baadaye siku nyingine akafunga akalipa za Ramadhani.
Jazakallah khair. Jamani, swali zuri, na mara nyingi watu wanatatizika hivyo na mashehe wanawapa mitihani waumini. Mwenyezi Mungu atuongoze. Niwakumbushe maustadhi wamche Mwenyezi Mungu katika hilo. Kuna vitu viwili Waislamu. Kulipa saumu kunapaswa kuwe haraka siku zote, yani ukila mchana alafu ukawa una tayari Mwenyezi Mungu kakuwezesha, unatakiwa ulipe, basi unatakiwa ulipe haraka. Yaani swala la kulipa haraka ni jambo ambalo linalotakiwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, pamoja na kutakiwa huko, bado lina muda mrefu wa kulipa bila kupata madhambi. Sawa? Bila kupata madhambi bado una muda mrefu wa kulipa. Lakini jambo lingine hapo hapo, kuna somo ambayo ikipita ndio imepita tena mpaka mwakani. Sasa inajuzu ukafunga sita baadaye ukalipa hiyo somo uliyotumia. Inajuzu na wala haina tatizo. Kwa hiyo wala hamna tatizo, watu wasumbuliwe, kwa sababu hakuna dalili inayosema lipa kwanza. Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atalipa masiku mengine, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, huko atajua mwenyewe mwaka ule mpaka utakaofuata. Bora tu uandike kumbukumbu kwamba unadaiwa ile saumu. Na huu ujumbe napenda niwaambie wakina mama wanaofuatilia darasa hizi, mwanamke anapofungua ima kwa ujauzito au kwa kujifungua au kwa kunyonyesha, aandike kumbukumbu kwamba mimi nilishawahi kufungua mwezi. Ikitokea la qaddar Allah amekufa, wale wa ndugu zake wale waangalie katika makabrasha yake, katika faili lake, bwana huyu mtu anadaiwa mwezi, anatakiwa alipiwe ile siku. Kwa hiyo mtu awali kufunga Shawwal kwa sababu ni muda ambao umeondoka, lakini kama anaweza kulipa na akawahi zile siku sita pia ni sawa, alipe alafu afunge zile siku sita, muda bado unamruhusu, hamna tatizo. Naam. Naam Sheikh.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Umezungumzia kwamba mtu hawezi kumkataza mwenzake kutofunga.
Naam.
Mimi nina babu yangu alikokuwa na shida ya kifunga, yofunga sawa sawa, lakini kila akifunga yeye basi atashikwa na tumbo la bawasiri la kuharisha damu mwezi mzima. Baada ya saumu yeye huwa yuko taabani.
Naam.
Sasa kulikuwa kuna ushindani kati yeye na mama, manake mama anamwambia mimi nitalipa, lakini yeye hataki kusikia na akifunga kwa mdhuru. Sasa utafanya vipi hapo?
Naam. Sasa hapo kuna madhara tayari. Tena madhara yenyewe sio tu kwa uzee, ni kwa hayo maradhi ambayo anayo, na ni katika watu ambao wanaruhusiwa kula. Allah mwenyewe, Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyotufaradhishia somo anasema faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hiyo huyo mbali na uzee kwanza, Ana hayo matatizo ya maradhi, yaani huyo ni sawa na mtu ambaye ana ulcers kali ambayo haiponi, hiyo inaitwa ni maradhun muzminan, au kansa. Mwenyezi Mungu atunusuru na atukinge Waislamu. Au ana kansa, sawa, au ana TB, kifua kikuu, hawezi kukaa na njaa, hawezi. Huyo anaitwa ana maradhi ambayo ni muzmina, na hilo jambo lazima lithibitishwe na madaktari, sio wewe tu jithibitishie mwenyewe. Madaktari wathibitishe kama hilo hapo, hilo kabisa moja kwa moja kwamba kwa kule kufunga kutapelekea kupoteza maisha yake. Na dini, Uislamu wetu haujawekwa sheria kwa sababu ya kuwatatiza watu. Asili katika sheria ya dini ni wepesi, na ndio maana mtu anaposafiri, kitu kinachoitwa safari, anaruhusiwa kula, haijalishi anasafiri na chombo gani. Unaenda na ndege, roketi, sijui nini, unaenda na meli ambayo kabisa kwa raha zako, hakula ukitaka, ruhusa hiyo. Sawa sheikh? Tena wanasema unakula na vile vinavyopelekea na vinavyoambatana na sababu ya kula. Sawa Waislamu? Kama unasafiri na mke wako, mnaruhusiwa kula na vile vinavyoambatana na kula. Yaani tendo la ndoa pia ruhusa, bora kwamba mnayo sababu ambayo ni ya usafiri. Kwa hiyo usije ukajibana ukaona dini yetu imekuruhusu. Sasa ni wewe sasa nafsi kwa bana, hapana bana, wewe sio dini. Sawa sheikh. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, huyo mzee anatakiwa asifunge kwa ajili ya kulinda nafsi yake, kwa sababu sheria yetu ya Uislamu, ndugu zangu, imekuja kuhifadhi dharuriyatul khams. Dharuriyatul khams, kwanza kabisa ni dini, alafu cha pili ni nafsi. Nafsi yako isidhurike wala isiguswe na kitu ambacho ni chenye madhara. Nafsi yako iwe salama siku zote. Ndio katika dharuriyat al-khams ambazo ni kwa sababu yake dini yetu ndio imekuja. Dini imekuja kuhifadhi nafsi. Kwa hiyo ana haki ya mzee kula na analipiwa. Sijauliza swali la kulipiwa, nalipiwa vipi? Kulipiwa kwa aina tatu. Aina ya kwanza, kumpa kila siku maskini mmoja kibaba. Kibaba manake ni kilo 1.5, nusu ya pishi moja ambayo unalitoa kwenye zakatul fitr, nusu yake. Sawa, kilo 1.5 au kilo 1.25 ya chakula cha aina yoyote ambacho anakipenda yule maskini. Kuna watu hawapendi mchele, yeye anapenda sembe. Bana, mimi nataka sembe. Tena umuulize, bana, unataka ngano, sembe, sijui nini, yeye achague. Bora tukio ambacho kiko katika bei standard. Nataka nyama. Nyama ni katika vitu ambavyo ni idamu, sio katika vyakula ambavyo ni asasi. Na ndio maana mtu akikosa nyama anaishi nakula mkate. Sawa, hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo anapewa kila siku kibaba kimoja kwa muda wa siku 29 au 30. Na njia ya pili ni kuwaita maskini 60. Njia ya pili kuwaita maskini 60 na kuwapa chakula cha pamoja, eti 60, 30 au 29. Ukawapa chakula cha pamoja. Kama hivi mpunga wetu hapo, napanga 30 hapo, chakula ambacho watashiba, lakini sio kile cha kushiba na kubeba kwenye mashati. Cha kushiba cha kawaida. Sawa Waislamu, wakila pamoja mara moja tu basi na deni imeisha. Njia ya tatu, unaweza kuwanunulia nguo. Unaweza kuwanunulia nguo ambazo zinaweza zikawastiri. Sawa Sheikh, hiyo ni njia ya tatu. Lakini njia nyingine ya mwisho, tumesema njia ya tatu ndio hizo Sheikh. Kwa hiyo utachagua ile ambayo ni rahisi kwako wewe. Lakini it'amu ni bora zaidi kuliko ni kiswa. Naam Sheikh, unanyongeza?
Nitakuuliza hapo, manake kuna masala kwamba watu hutoa pesa, inakuwa vipi?
Naam. Kutoa pesa haitakiwi, itakiwa umpe mtu chakula. Unaweza kumpa pesa kaenda kununua vitu vingine. Kwa hiyo inapotakiwa pale ni it'amu. Wa 'ala alladhina yutiqunahu it'amu. Umpe mtu chakula. Kwa hiyo ni yeye sasa akienda kuuza hicho chakula sawa, yeye sasa. Lakini tayari ni miliki yake. Sawa Sheikh. Kuna mtu hapo amenyosha mkono. Naam Sheikh. Jamani ulizeni maswali.
Katika masala ya zaka, sisi tunaofanya kazi hapa Saudia mara nyingi husave wewe, unakuwa pengine shilingi 100, 150, ina rotate, yani huna ile kiwango fulani ambacho utasave kwa mwaka.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa sisi ambao tunataka kutoa zaka itakuwa vipi? Lakini hatuna saving ambayo imezunguka mwaka mzima. Leo utapata 100, kesho hukupata, yani unakuwa una rotate.
Sheikh anauliza Zaka ya mshahara inakuwaje?
Itakuwa vipi hukumu yake?
Zaka ya mshahara unaangalia kwanza ule mshahara wako unaopata mwenyewe kwanza ni kiasi gani, kisha unakipigia kile kiasi kwa mwaka kinafikia kiasi gani, yani kabla ya matumizi yako mwenyewe. Sawa. Baada ya hapo ndio unatoa ile zaka. Unatoa ile zaka kwenye ile hesabu. Ukishatoa ile hesabu, ile hesabu ukishaitoa ndio unaitoa. Sasa katika kutoa unaweza usisubirie kwa mwaka, kwa sababu inaweza isifikie kulingana na matatizo. Na siku zote pesa ikiwepo ndio inatumika. Kile ukipata pesa matumizi yake yanapanda. Kwa hiyo unaweza ukatoa. Tabani hii ni kwa kauli ambayo wanaosema inafaa kutolewa zaka ya mshahara hata kama haijapitiwa na mwaka. Kwa hiyo utatoa katika ule mshahara wako pengine mmoja, kisha utatumia mwaka mzima. Mfano mtu analipwa riali 2000, unapiga mahesabu riali 2000 kwa miezi 12 ni shilingi ngapi? Utapata ile hesabu, kisha linganisha hii hesabu imefikia kiwango. Kama haijafikia kiwango huwezi kutoa. Kiwango cha zaka ambacho ni sawa na thamani ya gramu 85 kwa mwaka mzima, mshahara wako unafikia. Kama utakuwa unafikia, unatoa kile kiwango, hata kama hujafikiwa na mwaka, kwa sababu ukipita na mwaka ile pesa ile thamani haitakuwa tena iko pale pale. Kwa sababu kawaida katika zaka Waislamu, zakatul mali ukiitoa, kabla hujatoa kwanza uhakikishe kiwango kimefika. Ikipungua hata ni shilingi moja katika kile kiwango hutoi zaka. Kwa kuna wengine wanafanya ujanja, anasubiri mwaka ukifika, kabla mwaka kufika, mfano kama Shabani ile mwezi jana ule, anatoa senti kidogo ili ile niswabu izunguke, ielee pale kwamba unaona sasa hapa kiwango changu hakijafika. Kwa hiyo pale anakuwa hatoi. Kama kiwango chako kimepungua kwa sababu ya matatizo na matumizi yako, hapo haina tatizo. Lakini kama umefanya kusudi, tatizo unalo. Lakini pia watu waelewe swala la zaka. Swala la zaka Waislamu ni swala dogo sana. Tufikirie, tuchukulie mfano zakatul mali, yani pengine mali zako zimefikia milioni 10 mathalan. Una pesa milioni 10. Unataka kutoa zaka katika milioni 10. Ile milioni 10 igawanye mafungu 10. Milioni moja moja, si ndio? Chukua milioni 9 zote ni za kwako wewe, weka mfukoni. Inabakia milioni 1. Ile milioni 1 igawe mafungu 4. Sawa Waislamu? Gawa ile milioni 1 igawe mara 4. Mafungu matatu yote ya kwako wewe weka mfukoni. Alafu kale kamoja kanakobaki ndio zaka. Kwa unaweza kujikuta ndani ya milioni 10 unalipa 250,000 basi. Sawa Waislamu? Haya, una milioni 9 na laki ngapi? Na 750,000 zote hizo za kwako. Haka kingine haka mpe na maskini, na yeye angalau anunue mchuzi, anunue dona, aunganishe udugu, unganisha wakupende na wenyewe.
Swali moja katika hiyo hiyo,
Naam.
Swali la mwisho Sheikh, la mwisho.
huyu bwana aliposema kuwa babake ni mgonjwa, si ndio?
Naam.
Na mama yupo. Tuseme sasa mama ni hawezi kumsaidia mume wake,
Kumsaidia vipi?
kumsaidia kulipa kama hiyo kulipa sasa, tuseme
Naam. Kumlipa, ngoja hapo sasa, kulipa nini?
kulipa ile Ramadhani ambayo hakuweza kufunga,
Kulipa nini sasa?
kumlipa hiyo kibaba, nini kibaba, sio
Unaona hapo mbadilisha, amesema saumu, amesema kibaba.
kibaba hiyo kulipa bana.
Kuna kitu mimi nakitaka hapo kiwe sawa.
Tayeb, hakuweza kulipa, tuseme kwa siku moja unaweza lipa kulisha siku 30 au ukalipa kwa mara moja kwa siku moja watu 30 au 29.
Naam. Naam. Naam.
Sasa uwezo hana, chakula chake hajui atakula nini, akafika siku 10 pengine, siku 10 tu akalipa bado 20.
Naam.
Sasa anaweza kulipiwa, hana mtu wa kumlipia. Sasa pale rafiki yoyote, mtu yoyote anaweza kumlipia au mpaka awe ni familia yake mwenyewe binadamu?
Sheikh, swali zuri. Samahani hapo nilipokurudisha rudisha hapo, nilikuwa nakusudia jambo kwamba kulipiwa watu wanaweza kujua kwamba la, kumbe mtu kama hajafunga atalipiwa swaumu, ukawakalifisha familia tena wakafunga tena na mtu bado yuko hai.
Hapa neno hapo.
Hiyo kitu hakipo katika dini. Jamani, ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa anaipa wasaa. Yaani wewe hulazimishwi, kwanza huruhusiwi kuomba mtu akulipie ile somo, ile kile kibaba.
Wala kukopesha mtu akulipie kile kibaba. Sawa, labda kama una watoto ni haki yao wakufanyie hivyo na wanao uwezo. Kama hawana basi, na kama huna, faqidu shay'in la yu'tihi, mtu ambaye hana uwezo kutoa utampa nini na wewe huna? Kwa hiyo hapo shekhe, dhambi hakuna hapo, dhambi Waislamu hamna, kwa sababu huna uwezo. Swali lingine nilitarajia nitaulizwa, mtu analipiwa saumu wakati gani na analipiwa kibaba wakati gani? Haya mambo mawili muhimu. Tuanze kwenye kibaba. Analipiwa mtu kibaba pindi anapokuwa ana maradhi yasiyopona au kwa sababu ya uzee. Mtu ana maradhi yasiyopona au kwa sababu ya mzee. Mtu kama huyu analipiwa kibaba cha chakula au mwenyewe katika mali zake analipa. Kuna wazee wengine wana majumba wamepangisha, kwa anao uwezo, kwa hiyo atalipa. Huyu analipiwa chakula, halipiwi saumu. Sawa Waislamu? Huyu wa hivyo yuko hai, hajafa, analipiwa nini? Analipiwa chakula, halipiwi saumu. Analipiwa saumu ni mtu gani? Maanake kuna watu wanachanganya. Inawezekana huyu mzee asiyeweza kufunga akifa watu wakamlipia saumu. Sasa haya ni makosa ya watu wanaokosea kutokujua. Ni kwamba anayelipiwa saumu baada ya kufa ni yule mtu ambaye aliyefungua mwezi wa Ramadhani, halafu baada ya kufungua Ramadhani kwa maradhi au kwa safari, tuchukue labda kwa maradhi, kisha Ramadhani ilivyoisha akapona yule mtu. Alipopona hakuweza kufunga, akafanya mambo yake, kisha akafa. Lile deni alikuwa nao uwezo wa kulilipa, kwa hiyo anatakiwa afanyeje? Alipiwe. Na kama hakulipiwa, lile deni litakuwa bado liko katika dhima yake. Ama yule aliyeumwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani ikaisha, akakaa na maradhi hayo mwezi wa kwanza, wa pili, akafa, huyo halipiwi kwa sababu hakuwa na uwezo wa kulipa tena. Yaani mtu kapata maradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani akala siku 20 mathalan, Ramadhani ilivyoisha tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyo haruhusiwi kulipiwa. Yaani hana deni la saumu kwa sababu yale maradhi yale hakupona na wala hakuweza kulipa. Kwa hiyo akafa. Baada ya kule kifo, basi tena hawezi kulipiwa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kufunga tena. Hapa sijui tumepaelewa Waislamu? Tumepaelewa hapa? Sheikh, umeelewa? Naam Sheikh.
Kuna swali kuhusu zaka.
Hapa hapo kwanza hapa. Hapo umepaelewa Sheikh? Alhamdulillah. Nitauliza hapa. Sheikh, umepaelewa?
Rudisha
Analipiwa saumu ni mtu gani?
yule ambaye hana uwezo
Analipiwa saumu.
saumu,
Analipiwa saumu au analisha?
yule ambaye hana uwezo alafu bado hajakufa analipiwa, yani kibaba.
Naam. Analipiwa nini? Kibaba. Na analipiwa saumu.
Yule ambaye amekufa na mtu amepata uwezo au afya, baadaye akafa, hakulipa deni.
Akafa lakini hakulipa lile. Jazakallah khair. Waislamu, huu ni ugonjwa wa mwezi ujao Ramadhani. Watu wengi, jamii, karibu kila familia ina huu utata. Kuna watu wanafunga wanalipia watu ambao waliokufa kwa maradhi ambayo yaliwapata halafu hawakupona wakafa, yaani ikawa ndio sababu ya kufa kwao. Hawa wanaombewa dua tu, lakini ile saumu hailipwi. Lakini kama ulikula mchana alafu kachelewesha kulipa, baada ya kupona afya yako safi, hukulipa ukafa, bana unayo ile saumu. Sawa Sheikh? Sasa Sheikh amesema ana swali kule, lakini naam,
Sasa hilo hapo hapo. Oh, ugonjwa Ramadhani kama mtu useme sukari yuapoa aweza kufunga akipoa akiregea, sawa, lakini baadaye akafa, lakini ugonjwa wa kuregelea kama hiyo sukari, mara afya nayo mara hana, itakuwa hukumu yake gani?
inaangaliwa ile afya kiipata, naweza kafunga na asidhuriki.
Waweza funga alafu
Hiyo tu kama anaweza basi, akiwa kama anaweza basi, lakini madaktari wakithibitisha kwamba pamoja na ile nafuu yake hawezi, basi hawezi. Huyo ni katika wale wanaolishiliza.
Swali la mwisho.
Naam Sheikh Abu Saleh.
La mwisho.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Swali la mwisho jamaa.
Kuhusu mshahara, na mshahara wangu mathalan napata 10,000 na kuzitoa zaka.
Naam.
Na upande wangu kuna watu maskini na mimi naishi Saudia, bora niwapelekee wale maskini ambao ni karibu na mimi au nitoe hapa tu?
Naam.
Wa kuwapa zaka nadhani ni makundi yale yako wazi waliopewa zaka.
Maana kule nyumbani kuna maskini zaidi, na mimi naishi Saudi Arabia. Bora niwapelekee wale au nitoe hapa Saudi Arabia kuweka kule. Shukrani.
Unataka kuisafirisha au vipi?
Au nikawe hapa.
Allahu a'lam. Tajibu baadaye. Utafuta. Sawa, maana hawa ni maskini wanahitaji, lakini wale nao nyumbani pia wanahitaji, unafanyaje? Naam. Au a'lam. Natawakaf kauliza inshallah. Sheikh bana amesema muda umeisha. Then tunasema subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair Sheikh Shaban. Na tangazo moja ni kwamba tumebakisha darsa moja. Nafikiri mwezi ujao tarehe 11 tutakuwa hapa tena kwa darsa ya mwisho kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo mwezi ujao tarehe 11 itakuwa darsa ya mwisho, alafu tutarejea tena baada ya Ramadhani insha Allah. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuna tangazo moja ni kwamba kila Ijumaa mwezi wa Ramadhani watu wakutane uwanjani kwa kufuturu. Sawa, tutawatangazia darsa ya mwisho inshallah. Salamu alaykum.
Mwenye tuambie mwenye salamu alaikum.
Uulize shekhe, awaambia ulizeni, hamtaki kuuliza.